Aka kapanya kadogo kalikuwa kananisumbua, kumbe kamekufa. Hii inawezekanaje? Mbona ghafla sana? Lakini hainihusu. Ngoja nikachukue nikakazike, ili nifanye kwa urahisi kazi yangu. Nadhani nikikazika taipata kwa haraka ile pete. Sasa nimekakomesha aka katoto kadogo kalikokuwa kanacheza na maisha yangu. Sasa huu ndo wakati wangu wa kwenda kuichukua ile pete.
Etio, utakaa hapa mpaka mwanangu upone. Wakupona mwanao kukurupukia jiji tu, uvivu wa kulima. Ai.
Mkwe,
Abe mama.
mbona unaonekana una mawazo?
Hapana mama, niko sawa. Sina mawazo yoyote.
Sasa mama, kwa kuwa nimekutanisha na mwanao, wacha mimi nirudi kazini, maana siku nzima ya leo nimeiua ili nikutanishe na mwanao.
Mr. Makingi,
Na
hapa nyumbani ninaishi kwenye chumba kimoja na sebule, nikiwa na maana sebule inaweza ikatumika na mtoto na chumba kinaweza ikatumika na sisi wawili. Sasa kama mama utamwacha hapa atakosa pa kulala. Naomba unisaidie kwa hilo.
okay, ondoa shaka kwa hilo. Pale nyumbani kuna vyumba viwili, mama angekuja akae pale mpaka hali yako itapokuwa sawa.
Ninakushukuru sana. Basi naomba ukakae kwa Mr. Makingi, ila utakuwa unakuja kuniona, maana mimi uwezo wa kutoka hapa nyumbani sina tena. Ndio maana natamani nipone hata kesho ili niweze tena kutembea.
Sawa mwanangu, acha mimi niende.
Aya, sawa. Sasa hivyo ndo mpaka uniombe ruhusa? Ah, nenda.
We Karobo,
Abe mama,
umeshaanza upumbavu wako eh? Ndio mida yako ya kuzurura sasa.
mimi naenda kucheza.
Si nishakataza kuzurura mshenzi wewe.
Nenda.
Upumbavu kama baba yake. Ehe, baba Karobo. Huyo mama yako tabaki hapa mpaka pale utapopona. Hivi anajua kama utapona lini? Yaani wewe mwanaume ni mjinga sana. Unaacha hela ile?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali Wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema.
Ah, mama la mama. Ah, kizazi chako nakishukuru sana kwa sababu kila napokuona naishukuru pia mizimu kwa kukupata wewe.
Mwenye nashukuru kwa kukutana na mwanaume kama wewe. Unanipa raha zote ambazo sijawahi kupewa.
Sahihi kabisa.
Yaani kiufupi, wewe ni fundi wangu.
Mashallah.
Huyu boya anapiga na nilimwambia kuwa nimeenda hospitali. Kwa kaa kimya. Mpenzi. Yeah, hello baby.
Baby, umeniambia unaenda hospitali. Ni kweli upo hospitali?
Ndio mpenzi, nimeshafika hospitali.
Ah, kwa nini unanidanganya lakini?
Jamani, nakudanganya vipi sasa? Mimi nilikwambia naenda hospitali na kweli nimeenda hospitali. Na kama huamini, basi nikupe daktari uongee naye.
Hello, habari.
Nyoko nyokoko shamba kumbe.
Yaani unanipa simu zako ili watu wako wanitukane mimi?
Unieleze tu mbwa.
Jamani, unamaanisha nini sasa? Amekutukana? Sikiliza sasa, mbona unasimama? Enoki. Enoki. Enoki, unaenda wapi sasa? Ina maana huyu Fasheni amemtukana mpenzi wangu, si ndio? Sasa ngoja niende nyumbani. Yaani leo lazima kieleweke.
Babe. Honey. Njoo mke wangu.
Bei.
Mke wangu, tumekuwa pamoja kwa muda sasa. Nimeona wema wako, uvumilivu wako na upendo wako kwangu. Sasa basi, sihitaji tena majaribu. Mungu amenibariki kukutana na mwanamke wa aina yako. Sasa nataka tukamilishe haya yote kwa ndoa takatifu mbele za Mungu. Nikiwa namaanisha nataka nikuoe.
Nitafurahi sana endapo ukinioa. Nimeamini kweli wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Tena unajua nini? Hapa shingoni nitaweka viurembo fulani ambavyo vitang'aa, yaani kila mtu ukumbini ataniona mimi tu. Yaani usiku nitafurahi. Ama kweli nina bahati, nimepata mwanaume mzuri, ana upendo. Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu, na unaenda kunipa heshima kubwa katika maisha yangu. Naahidi kukuheshimu. Si unajua ndoa ni heshima, basi nitakuheshimu. Lakini pia naomba nawe uniheshimu kama nitakavyokuheshimu. Yaani namaanisha wale wakaka ambao wanatoa UTI huku wanapeleka kule alafu wanarudisha kwako, hao siwataki, maana hiyo UTI itani affect na mimi. Umenielewa mke wangu?
Ndio nakupeleka.
Basi sawa, acha niwahi kazini, lakini.
Shika 50,000. Nadhani kila kitu hapa ndani kipo. Hiyo tumia katika matumizi madogo madogo ya hapa ndani mpaka pale nitakaporudi. Tumeelewana?
Sawa, asante. Yaani sijala ujana nikaumaliza, alafu niolewe. Hapana, siwezi kukubali hii ndoa.
Alo.
Ala.
Mambo vipi mrembo?
Poa.
Vipi? Huyo jamaa wako yupo?
Hayupo.
Kama hayupo nataka nije.
Uje kufanya nini? Wewe mbona usikii wewe? Hivi uambie mara ngapi utaelewa? Nishakwambia sitaki uje kwangu bila sababu. Mume wangu hajakuita. Mbona mambo ya ajabu?
Nataka nije nikuone. Si unajua nimekumisi mrembo. Alafu isitoshe, salamu haitii mimba. Alafu mtoto mzuri kama wewe inatakiwa ujaliwe kama mimi ninavyokujali.
Aya, poa, njoo, lakini usije unisumbue.
Usijali mrembo, ondoa shaka. Mimi kwako sio msumbufu. Nakuja.
Sikia mrembo, ukiweza kunikabidhi nafasi hata siku moja ya kuishi na mimi utaenjoy kinoma noma. Kwani yule mpuuzi mume wako hajui kuwatunza wanawake? Na nikuibie tu siri, ndio maana mwanamke wake wa kwanza aliweza kumkimbia kutokana na tabia zake.
Hivi wewe Kizito, kuna muda unaweza ukaniacha hata nipumue hata kidogo tu? Maana umekuwa ni mtu wa kuniandama sana. Kwa nini uelewi wewe? Au unataka nini kwenye hii ndoa yangu? Jaribu basi kunielewa wewe mwanaume.
Nisiongee sana. Hebu shika hii 100,000 kwa ajili ya vocha. Siku mbili itakusaidia. Ako ni kahela ka vocha tu. Na mume wako akitoka uhakikishe unanipigia, maana huwa nakumisi kinoma noma.
Usinitoe mimi macho yako. Hivi Fasheni, kwa hiyo wewe unanijali kiasi hicho, si ndio? Unanipenda kiasi hicho, si ndio? Yaani huo wivu wako unauonesha mpaka kwa daktari, si ndio? Eh? Nimetoka hapa nimekwambia naenda hospitali. Nimefika hospitali unapiga simu kwamba huamini nilikuwa hospitali au? Nimekupa ongea na daktari, unaweza kuongea maneno yako ya ajabu. Hivi una akili wewe? Haya niambie. Unajua yule daktari alikuwa ananipa tiba gani? Tiba ananipa daktari unaweza ukanipa? Na kuuliza wewe. Nilitoka hapa nikiwa naumwa, nikakwambia naenda hospitali. Na hospitali mtu anaenda kuchukua tiba, si ndio? Nimeenda kuchukua tiba, unapiga simu unamtukana anayenipa tiba. Maana yako nini?
Unasemaje wewe kunguru usiofugika? Mbuzi uliovaa ngozi ya kondoo. Sikia nikwambie.
Binadamu tumeumbwa na aibu. Lakini wewe unavyoonekana hauna aibu hata kidogo. Hauna haya. Hivi unaongea upumbavu gani? Au unafikiri mimi sielewi chochote? Labda nikwambie kitu. Wewe ni mpumbavu. Hauna akili, yani hayo yote unaongea haujitambui.
Kwa hiyo Fasheni, mimi sina akili, si ndio? Mimi ni mpumbavu. Licha ya kunizalilisha pale kwa madaktari, licha ya kunizalilisha kwa kupiga simu yako na kuambia ukweli, bado unaniambia mimi mpumbavu, si ndio?
What?
Hujasikia au unajizima data?
Dr. Who? Dokta gani?
Sikia nikwambie kitu Fasheni. Yaani kwa ulichokifanya leo umenikosea na sijapenda kabisa. Yaani wewe kunizalilisha mimi mke wako.
Wewe mpumbavu nini wewe? Nimekukosea nini? Yaani makosa kufanya yako na mimi ndo nimekukosea, si ndio? Hauna haya kama nilivyokuambia.
Hama kweli, London nimeamini. Mtu ukiingia kwenye ndoa utayaona mengi sana. Sio kwa kunizalilisha huko.
Yaani mwanamke hana aibu kabisa yani. Hivyo hata roho yako haikusuki. Eti utayaona mengi sana. Na kweli mimi mwenyewe najionea mengi sana. Sikia nikwambia wewe Chiriku. Acha niondoke. Hasira zangu zikipungua, nitakuthibitishia ukweli wote. Kenge mmoja. Nasri,
Be.
kuna swali nataka nikuulize, lakini ningependa unijibu kwa ufasaha sana kama utakuwa na majibu ya hilo swali.
Sawa, niulize.
Hivi katika ndoa kuna limit ya uvumilivu?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba endapo mke wako anakukosea kila siku, kuna limit ya kumvumilia makosa yake?
Kiukweli sijui, kwa sababu hata mimi natamani nimpate mtu anioe ili niweze kuingia kwenye ndoa.
Sawa Nasri, nilikuja kukusalimia tu. Acha niondoke, tutaonana siku nyingine.
Jamani, kaka watu maskini Mungu mzuri mwenyewe, mpole, ila sawa.
We mtoto, kuanzia sasa hivi uko hatarini. Chagua moja kati ya haya mawili, nipe hiyo pete au nikuue.
Kwani mimi nimekukosea nini?
Haujakosea kitu, lakini unachotakiwa ni kunipa hiyo pete. Nipe, nipe.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, Usichoke mwanangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.